Mwaka wa 2024 unaweza tukasema ni mwaka ambao umekuwa na mvua nyingi sana ambazo zinaendelea nchini Tanzania, na tukiangalia kwa mwaka 2023 kuna maafa ambayo yalitokea Hanang' na watu wengi kuweza kupoteza maisha yao.
Sasa kabati inaelea.
Sasa bado hali ya mvua inaendelea kuwa hatarishi, japo wengi tu huwa tunasema kwamba mvua ni neema kwa watu, kwa wakulima pamoja na, lakini kwa mwaka 2023, mwaka 2024 mvua ambazo zinaendelea kutishia amani kwa watu, na wengi wanaomba Mungu kwamba Mungu atuletee mvua, kweli ni baraka, lakini angalie mvua, ukubwa wa mvua kidogo, sababu imekuwa na athari sana.
Waombee isifike mpaka kule. Sasa kabati inaelea.
Sasa siku ya leo kuna mkoa wa Dar es Salaam kuna mvua kubwa ambayo imenyesha kwenye maeneo tofauti tofauti. Tukiangalia Tegeta, Jangwani, kuna video ambazo zinaendelea kutembea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwa namna gani watu wameathirika na hizi mvua.
Waombee isifike mpaka kule.
Kuna baadhi ya watu ukiwasikiza wakizungumza na vyombo vya habari wanalalamika, wanasema wao sehemu za kulala, magodoro yameweza kusombwa na maji ambayo inapelekea kukosa makazi, na wengine tunaangalia magari pia yameweza kusombelewa na mvua.
Sasa kabati inaelea.
Sasa hatujui ni kwa namna gani athari zimeweza kutokea. Hadi sasa bado serikali haijatoa tamko rasmi na ni kitu gani ambacho kinaendelea kwamba athari za mvua hizi mkoani Dar es Salaam.
Waombee isifike mpaka kule.
Sasa sisi kama Kabwema TV, pale tu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam atakapozungumza kitu gani ambacho kinaendelea na mafuriko jijini Dar es Salaam, sisi Kabwema TV tutakuwa wa kwanza kuweza kukuhabarisha habari zote ambazo zinaendelea kutoka jiji la Dar es Salaam. Kwa kikubwa tu usisahau kusubscribe, pia usisahau kuweka notification on ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu.
Sasa kabati inaelea.
Na pia tunakuomba mfuatiliaji wetu tusisahau kuwaombea watu wa Dar es Salaam kwa hizi mvua ambazo zinaendelea.
Waombee isifike mpaka kule.
Tunajua kuna baadhi ya watu wanaishi kwenye maeneo ambayo sio rafiki na ni mabondeni, mfano Jangwani, huenda kusiwe na maafa makubwa au athari kubwa, tusisikie taarifa zozote za watu kuweza kuathirika au kufariki kutokana na mvua ambazo zinaendelea.
Sasa kabati inaelea. Waombee isifike mpaka kule.
Na kile kitanda sana amekiacha tu pale pale bado. Yule na akili kweli yule? Siamue ile dirisha pale ile atoke kile kitanda.
Sasa kabati inaelea. Waombee isifike mpaka kule.
Na kile kitanda sana amekiacha tu pale pale bado. Yule na akili kweli yule? Siamue ile dirisha pale ile atoke kile kitanda.